KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambi Lengelela nikiwa ndani ya pichi ya uwanja wa Sefu Sport. Baina tunakuja kushuhudia fainali ambayo imeweka historia kubwa sana. Itifaki inazingatiwa, itifaki inaandikwa leo. Bila shaka timu ya DE Umoja wanauzi wao wa njano, pensi zao hizo za kijani kwa mbali sana unaweza ukasema ni wana Young Africans, lakini hamna, hawa ni watu wa D1. Kikosi kizima kipo hapo na waona akina Dekea, watu mashuhuri kweli kweli.
Upande mwingine Abel pekee ambayo imecheza fainali nyingi, lakini ana kombe moja. Unaweza kujiuliza fainali nyingi, lakini mtu ana kombe moja.
Kikosi kizima hamna hata mmoja ambaye yupo bench.
Hayo maajabu ya Dola Maestro ndiye mchezaji mwenye mpira wa dhahabu tokea kuanzishwa kuanza sijui ngapi, 1996 hiyo ni Donatundo mwenye Ballon d'Or.
Wachezaji wazuri sana wapo akina namba 10 ule
Hayo ni maajabu ya soka pia.
ambaye anatambulika kwa jina la Teddy Striker matata sana, wawe makini sana na yeye.
Ndio timu ambayo imefungwa mabao mengi sana kuliko
Bila shaka nyingi sana hapa bado wanapasha na kocha Galas ambaye aliwahi kuitimukia timu ya D1 Umoja, sasa hivi ndiye ambaye ameipeleka timu kwenye hatua ya final.
ya soka. Ni baadhi ya wakimbizi wameruhusu. Kwa hiyo uongozi hakuna ligi ambayo imewahi kuishia njiani. Pia hayo ni maajabu ya soka. Tumeshuhudia ligi nyingi sana zikiishia njiani, lakini
Bwana we, mambo ni mazuri kweli kweli. Nikiingia kwenye upande wa timu ya Alliance, wao wanazunguka tu, hawajawa na muda wa kutouch mpira. Mikalo Samamba akiwa pale, Bienfait Rastaman namuona kwa mbali sana, wao wanapasha tu.
licha ya upinzani Shashia Kironge na Deu moja, lakini bado
Onana namuona goalkeeper. Timu zote mbili zimefuzu hatua ya finali kupita mikwaju ya penalty.
unaweza kujiuliza hii dabi imekaaje, lakini bado wanapiga uwanja
Alliance de Force waliacha wanawapatia adabu timu ya Ghetto Boys bao kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium kupita mikwaju ya penalty.
Ndiyo mchezaji pekee kubwa kuliko wachezaji wote ambaye bado anapiga boli.
Mambo ni moto kweli kweli, ukiwaona bado wachanga sana hawa.
Pia hayo ni maajabu ya soka.
Mtoto wa mwisho kabisa hapa umri wake unalingana na miaka ile tuseme watoto 2000.
Ule Uarabuni, miaka inayoyoma, lakini bado anapiga kabumbu.
Asokolo mzungu ndo naona kama vile mkubwa kidogo kwenye hichi kikosi, lakini ndo hivyo tena, bado wote ni vijana ambao wanasakata ngozi ya kulipwa kweli kweli, ambao po chini ya mkufuzi AKK David ambaye ameaminiwa na kijiji kizima mwaka wake wa kwanza tu, na ametoboa kweli kweli kuingia kwenye hatua finali akiwa anasaidizana na kocha Bastok ambaye aliwahi kutamba kwenye timu ya Ghetto Boys, pia timu ya Fundisho Singeni kwenye michuano hii.
Maajabu mengine ya soka ni Club United inawahi kupanda best loser mara 5 ndani ya wiki moja.
Bila shaka umati wa watu ni mwingi kweli kweli, mashabiki ni wengi kweli kweli ambao wanakuja kuangalia historia hii ambayo inakuja kuwekwa kwenye uwanja huu wa Sevo Sport.
Unaweza kujiuliza mara mbili ndani ya wiki moja, lakini imewahi kutokea. Akachukua kombe Club United alipanda best loser, akapanda best loser tena na bado akachukua kombe.
Bila shaka mambo yanawekwa vizuri. Charles Msambi Elengelela, stafu mzima ya KASACO wametia kambi hapa kuhakikisha mambo yanakuwa murua, unapata kila kitu sambamba, dakika zote 90 utakwenda kuzishuhudia na gebengebe zile za mashabiki. Masport lady wetu wapo pale, Nei pamoja na Walk wanafanya vizuri, kila kitu utakwenda kukiona, ishara yoyote ambayo itakayotokea hapa utakwenda kuitazama.
Na kuruhusu bao ishara ya kwamba staff yake imekamilika na iko vizuri.
Bila shaka makameraman wetu wapo vizuri sana, Sele Mwamba, Omikan, Robert Zedon wapo vizuri kwa kuhakikishia kila kitu kinaendwa vizuri.
Muda ni wote huu wa fainali wanakwenda tayari, mamia mashabiki wako hapa kutazama
Pia kwenye nafasi uchambuzi amesimama pale Raston 4G akisaidizana na kiongozi kaka mkubwa, mchambuzi wetu mahiri kweli kweli, mchambuzi wetu ambaye tumeingia naye kwenye mwaka huu na anaanza kufanya vizuri, Ruben na yeye nao ndio wachambuzi wetu akiongozana na mwenzake. Bila shaka watu wanapasha, D1 wapo pale, shocks nzuri sana, viatu vipya vipya kweli kweli hapa. Viatu vile vya 120,000 viliwekwa vizuri maalum kwa ajili ya mchezo wa leo. Bila shaka kamati nzima ya KASACO inahakikisha leo uweze kupata burudani kweli kweli.
Muda wa warm up umemalizika, ni muda sasa wa klabu kwenda kufanya ukaguzi nje ya uwanja na kuacha uwanja wazi taratibu zingine zifanyike.
Kwa hiyo bila shaka ukaguzi unataka kwenda kufanyika na ulinzi ni mzuri, ulinzi umewekwa vizuri kweli kweli, ulinzi umeimarishwa, makamanda wapo, makamisa Mpanda yupo pale namuona, Emedi namuona na yeye yupo pale maalumu kwa ajili ya kuingiza kombe Uwanjani.
Zimepewa dakika chache na sasa zimeenea, na ni muda sasa wa kwenda kufanyia ukaguzi. Tuache pichi wazi kwa ajili ya taratibu zingine zifanyike. Hii ni fainali ya KASACO
Tusiandikie mata na wakati wino upo, labda tunaweza tukauzishiwa mbuzi kwenye gunia. Tunataka tuone kombe lenyewe, mwanamwali wetu yuko wapi?
Chumba cha ukaguzi kibaki wazi kwa ajili ya taratibu zingine ziende kutafsirika.
Bila shaka kikosi kizima kinaingia. Charles Msambi Lengelela, tupo hapo kwa ajili ya kukuletea mambo mubashara, mambo masafi, mambo ambayo hujawahi kuyashuhudia ndani ya kambi. Bila shaka Kasako tulianza salama na leo tunakwenda kuhitimisha. Pongezi kwa wana Kasako, pongezi kwa Chile, pongezi kwa Grand Pretre Busi Rouge Santa de Pouvoir, pongezi kwa Mama Power, pongezi kwa wengine wote ambao wanahusika na masuala ya Kasako Media.
Dakika 43, tunaomba taratibu zote mbili kutoka nje ya uwanja, taratibu zingine zifanyike, tuanze kuzihesabu dakika 90 za maangamizi katika mchezo huu wa fainali.
Bila shaka tutakwenda kukuletea mubashara matangazo moja kwa moja kutoka kwenye uwanja huu wa Safe Sport zone ya 14. Hayawi sasa yamekuwa, hayawi sasa yamekuwa.
Dakika zinamalizika
Tumeze mate kidogo tupate maneno kutoka studio, tutakuja kuendelea.
lakini pia magoli kwanza ya
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.